Right. Aha. Twende. Twende tucheze na maharusi. Right. Twende. Aha. Right. Twende sasa. Tucheze na maharusi wetu. Twende sasa. Aha. Twende. Aha. Right. Twende sasa, twende. Hao ndio wajanja bwana. Timu ya watu wako viongozi wako nje. Asante, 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 asante. Unajua hiki kikundi bwana, hiki kikundi bwana, hiki kikundi hiki, yes, hiki kikundi hiki. Mwenyekiti, najua hiyo tai kama ya CRDB, manager wa CRDB mwenyewe hana. Safi sana mwenyekiti, najua kikundi hiki kimefanya mambo mengi makubwa, ni kama mara ya nne nawaona, na kila ninapokwenda lazima nisimulie kwamba kile kikundi ni shida, ni moto, na niliomba kujiunga, mjanipa mrejesho. Kwa ukitoka hapa nishughulikie mwenyekiti. Keki yenu hii hapa bwana na bibi harusi watawakabidhi, lakini mbele yenu kunao keki ya upendo nimewapa kama zawadi. Nataka wanakikundi wote wapate kipande kipande, mbali na hii ya kikundi. Lakini mwenyekiti, mlivyopendeza hivi suti nyeusi hizi, hatuwezi kuikosa kama 80,000 hapo. Kweli uongo mwenyekiti? Angalia sasa mwenyekiti, tunaweza hatuwezi?
Tunaweza.
Wanaweza. Asante. Sasa mwenyekiti, naomba sijui utatumia utaratibu gani tuzipate hapa. Nitaondoka na hiyo zawadi, lakini ya kwenu hii hapa mtakabidhiwa. Studio, vibao vya Kihaya au mwenyekiti tukupe mic. Una watu wengi sasa wakukane. Hata Petro alimkana. Petro ni nani yule? Alimkana Yesu mara tatu, wakukane.
Basi nafikiri MC usio na shaka kuhusu hilo. Basi niwaombe ndugu wageni waalikwa ushuhudie sisi hapa wanakikundi tukila hii keki. Basi niwaombe waheshimiwa wanakikundi na viongozi kwa ujumla, huyu mwenzetu tumwezeshe kwenye hii keki ili aweze kwenda kuilipa kule alikoitoa. Asante sana.
Na nikumbushie jamani, hii sio zawadi. Kuna watu waliowahi kutoa zawadi wakaanza kulia baada ya hapa. Twende studio, wapeleke sasa. Twende sasa. Moja, 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, twende.